Hatua ya shirika la reli nchini TRC inafuata agizo la Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano la kutenga chumba maalumu kwa ajili ya washukiwa wakati wa safari.
Tuna huduma zetu ndani ya mabehewa yetu. Tumeshatenga vyumba kule. Kuna huduma ya manesi na huduma ya kupumzika wagonjwa ambao tutakuwa tayari tumesha suspect kwamba wagonjwa hawa watakuwa na hili tatizo. Kila mfanyakazi au kila abiria anayeingia kwenye maeneo yetu ya station, kwanza anapata kinga, ananawa mikono kwenye lango la kuingilia, pia anapata na vipeperushi.
Katika daladala mbalimbali utaratibu wa upandaji wa abiria unaendelea kama kawaida, na wengine wakiwa wamekaa kwenye siti, lakini na vile vile wengine ambao wamesimama. Na wanaeleza hapa kama kutakuwa kuna utaratibu mwingine kwa hawa ambao wanatoa huduma katika mabasi haya, basi utaratibu mzuri uweze kuwekwa kuweza kuleta faida kwa pande zote mbili, kwa wanaofanya kazi ndani ya mabasi haya, lakini vile vile kwa tajiri ambaye ndio mmiliki wa basi hili.
Kama itakuwa level city, ina maana inawezekana nauli ikapanda na hesabu ikapungua, mwisho wa siku tukaenda level.
Nako kwenye usafiri wa mabasi yaendayo haraka, baadhi ya tahadhari zimechukuliwa, lakini bado si za kuridhisha.
Kwa kweli kwa sababu bado ni shida, kwa sababu tunasukumana, bado pia tumejazana kutokana na kama unavyoona jiografia yenyewe, magari yenyewe ni machache.
Nimekosa usafiri, nimekaa muda mrefu kituoni, hamna magari, ikanibidi mimi nichukue muda wa kusema ngoja nipande hivyo hivyo liwalo na liwe.
Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Isack Kamwelwe alitoa siku 3 kwa mamlaka ya usimamizi wa usafiri wa ardhini LATRA kuhakikisha wanaweka mazingira ya kupunguza msongamano katika mabasi ya masafa marefu na yanayotoa huduma za usafiri mijini ili kupunguza uwezekano wa maambukizi ya virusi vya korona. Esther Malisa, Azam News, Dar es Salaam.